Masanja Television. We do gospel.
Nilikutafuta muda mrefu sana kwa sababu muda mrefu sana namsikia producer Kameta Kameta Kameta, na hamu yangu kubwa ilikuwa nije nipige story na wewe niweze kuzungumza mengi zaidi, na leo nimepata fursa.
Ya, asante sana, karibu sana.
Okay, wewe unajisikiaje leo Masanja TV kukutembelea ndani ya studio?
Ya, I say super sana, super sana. Kwanza ni bonge la idea la kuwa na television, Masanja Television. Unajua ni vision kubwa sana kwa wasanii na sisi wote ambao tuko kwenye music industry kwa pamoja. Nasema hii ni maono ya mbali ambayo Masanja aliweza kuangalia, aliona kipaji chake, akaona ana faida gani hapa duniani kuwepo. Na akaona akawa na vision ya yeye ni mbeba maono wa kuona kwamba kuna wasanii wengine wana hawafiki pale inapotakiwa ifike, mpaka kaleta hii Masanja Television. Big up kwake.
Okay, ni njema sana. Mtazamaji, kama nilivyokujuza leo niko na producer mkongwe sana hapa Tanzania. Najua kwa baadhi yenu inaweza kuwa ni sura ngeni na wengine najua ni mwenyeji wanamfahamu, lakini ni mtu fulani ambaye sio mdau sana wa mambo ya social media kama wengine, vitu kama zile pale, lakini pia nimepata zari, ndio nilipomuona nikasema no, lazima nipige naye story leo niweze kujua mambo mengi.
Yes, unajua kwa nini mimi mtu kuniona sio sana so ya, kwa sababu sisi ni kama wafanya maombi chini ya madhabahu.
Tukizungumzia sasa mara ya kwanza kabisa kuingia kwenye hii industry ya production ya muziki mbalimbali. Labda ulianzaje na ulianza na kazi gani?
Bana, music wakati production hii nilikuwa na kipindi hicho tulikuwa na bendi, hapa nilianzishaga bendi baada ya kuwa na African Roots, nikawa In Africa Band. Nikaachana nao nikaanzisha bendi yangu mwenyewe.
Ni Africa Band naifahamu, yeye alikuwa kina Bob
Rudala, kipindi hicho. Ya, Rudala hakuwepo kipindi hicho, ilikuwa Maskati.
ukiwa ulikuwa
Ya, sasa sisi tulikuwa na kina Enrico, wakina Roy, wakina Pompidou, wakina Yahaya.
mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka 91, 92 nafikiri kitu kama hicho ya.
Hapo nilikuwepo kweli.
Ya, ulikuwepo. Sasa kipindi hicho tulikuwa tunapiga pale nani Kilimanjaro Hotel, Simba Grill, na tulikuwa kipindi hicho tukina ya sasa hivi ni Regency ya. Tulikuwa na kipindi hicho na kina Stara Thomas ndo anaimba, wakina JD wanakuja wanafanya hivyo pale Simba Grill miaka hiyo. Na kipindi hicho tukaenda sasa sisi tulikuwa bendi yetu kidogo, tulikuwa wachache, tukaanzisha bendi yetu moja ambayo ilikuwa inaitwa Mionzi. Na ilikuwa inaitwa Old Vibe Band. Tukaanzisha, na baada kuna huyu Master J babake ndio alikuwa anatufadhili kipindi hicho. Babake Master J pale Oysterbay. Tukawa tunafanya mazoezi kwake na nini, bahati nzuri tukapata mkataba, tukaanza kupiga pale Sheraton Hotel. Ya, sisi ndio tulikuwa bendi yetu ya kwanza kupiga pale. Ndio tulikuwa watu wanne. Mimi napiga solo guitar naimba. Na mwenzangu anapiga drums Noel, sasa hivi yuko Ufaransa, anapiga naimba. Mwingine Noel hivyo hivyo, I mean Noel Isa, wengine yuko Marekani, unaona. Alikuwa na Tafimbo Kadigi. Yes. Sasa tumeenda baada ya kupiga hivyo, mimi nilikuwa na vision sana ya kukaa studio, kwa sababu tukwenda pale alikuwepo nani huyu Maron Linje alikuwa na rekodi pale kwa Master J, alikuwa Master J na studio. Sasa nilikuwa napenda sana ile kazi anafanya nini na nini, kwa sababu alikuwa ananivutia sana. Kwa hiyo bahati nzuri sasa bendi yetu tulivyoanzisha vile ikawa imeenda tunarekodi pale na chungulia chungulia, lakini baadaye mimi nikapata bahati nikaenda zangu Ujerumani. Lakini hiyo ilikuwa mwaka 97. Ya bahati nzuri nilivyotoka kule nikaanza kuwa na vision kwamba nikirudi Tanzania nifanye kazi za studio.
Kwa Ujerumani ulienda kama kikazi au ulienda kwa
Nilienda tu washikaji tu walinialika njoo huku nini, nikaenda kule na mimi nikajiongeza.
mishemishe zingine yani nje na muziki
Mishemishe zingine kabisa nje na music, lakini mimi nikajiongeza kule. Ya, sasa nikavikusanya vitu vyangu na nini na nini. Nilivyokurudi hapa mwaka 2000 ndo nikaanza studio sasa.
2000 hapo.
Mwaka 2000 Kipindi hicho nilikuwa naita AK Production, AK Production. Wasanii wengi wanakuwa wanajua kina wengi sana, msanii ambaye hajapita wa ma legend wale wanifahamu vizuri sana.
Yaani wa nyimbo mbalimbali.
Yaani wote. Yes. Kwa hiyo sema mimi nilibahatika tu kufanya kazi ambazo ziliweza kuhiti.
Okay, sawa.
Ziliweza kuhiti, na ngoma yangu za kwanza kufanya zilikuwepo nyingi nyingi ambazo tulikuwa tunapewa, afu nyimbo zile mbaya zichezeki, lakini ndio hivyo.
Zinaiti kulingana na kipindi kile.
Single tunarekodi shilingi 15,000. 15,000 single.
Tunaenda pale mtu 20 tukaanza kupandisha 30 hivyo 40 hivyo hivyo maisha yataenda.
Okay, labda tuzungumzie sasa kipindi kile, kazi yako ya kwanza kabisa kuiachia ya msanii gani na kazi gani ambayo wewe sasa ili kutambulisha sasa moja kwa moja kwamba huyu ni Kameta ya
Kameta, bahati nzuri nilikuwa na kazi niliyoifanya ya kwanza kabisa ilikuwa ya Mr Nice, ile zile albamu yake ya kwanza ile ya Kidalipo. Yes, ile albamu yote nilifanya mimi nani ile ya nyimbo nyingi nilifanya mule, yes. Kwa hiyo baada ya kufanya ile na mimi unajua ndio mtu wa kwanza kutumia auto tune. Kuna ni effect fulani inaitwa auto tune.
Autotune.
Mimi ndio wa kwanza kwa Tanzania kama producer, unajua mimi ndio nilikufundisha kutumia hiyo. Ndio mtu wa kwanza kuitumia hiyo.
Ah, ngoja, unajua mtazamaji anakuwa na maswali mengi hiyo.
Producer anajua nikimwambia auto tune, yes.
Labda kwa mtazamaji rahisi, labda unaweza kumwelekeza ukizungumzia autotune unamaanisha ni program ipi labda?
Auto tune unajua na sisi na Mr Nice tulifanya zile ngoma zile, nilitumia ile effect ile auto tune. Sasa watu wakawa wanashaduka sana ile sauti inakuwaje kama iko kwenye nini na tulikuwa tunalinyonga kweli kweli.
Ah, okay. Ah.
Hatujui tunalikazia kweli, kumbe ilikuwa sauti iwe nzuri.
Yaani ni kama mkolezo fulani hivi wa sauti hiyo inabadilika badilika. Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hata kama ulikuwa unatoka inakuweka vizuri ya.
Ah, yes, okay, sawa sawa.
Sasa kwa hiyo hiyo ndio itusaidia, maana yake hata kama ukiona kabla hapo hakuna mtu ambaye ashaitumia hiyo.
Yeah, okay, sawa.
Ni Mr Nice ndo alianza naye, na mimi ndio niliitumia ile.
Ndio uliyemtambulisha zaidi.
Na ndio ilimtambulisha zaidi. Tukatoka pale nikaenda Morogoro tukafanya ile albamu ya pili Fagilia Kikulacho,
Hilo ulitengenezea Morogoro.
ile nilifanyia Morogoro, yes.
Kwa nini mliamua kwenda Morogoro na sio au ndio katika kazi zenu zaidi?
Studio ilikuwepo hapa AK, nikaona nikafungue Morogoro tena.
Ah, tawi lingine.
Kwa sababu hapo kipindi hicho nilikuwa namfundisha, kuna producer mwingine ni producer mkubwa Manuota. Kipindi hicho yeye alikuja kama msanii.
Okay.
Alikuja kurekodi nani, walikuwa na wana crew lao ilikuwa inaitwa Against Devil. Sasa wamekuja wanaimba nini na nini, lakini nikamwona anapenda na nini, nikamwambia wewe una kitu fulani. Yes, basi nikaona namfundisha pale hivyo hivyo, na kuna dogo moja anaitwa Sei. Yeah, producer wa TID. Na wengine wengi, ana ngoma nyingi sana anafanya. Kwa hiyo kwa nikawa nawafundisha wote na nini hivyo na hivyo, kwa nikaenda nao Morogoro, tukafanya ile albamu ya pili Fagilia na nini fresh, mambo yakaenda vizuri ya
Ah, okay, sawa sawa. Kwa hiyo tukizungumzia kipindi kile zaidi ulijikita kutengeneza muziki zaidi ya Bongo Flava, yani secular music.
Bongo Flava, yes. Yeah, secular music nikafanya hiyo. Baada ya kufanya hiyo nikaja nikafanya, kuna dogo mmoja alikuwa anamcheza show watu wa Twanga Pepeta, alikuwa anajiita Super Danger.
Ah, okay, sawa.
Nikamtengenezea ngoma yake moja inaitwa Utanikumbuka Mpenzi Wangu Utanikumbuka.
Ah, Nzizo naikumbuka hiyo ngoma na ilihit sana kipindi kile.
Baada ya hapo nikamaliza hapa, nikamalizana na nikafanyia Mesb.
Ah, yeah, sure.
Kikuku cha mama Loda kimekula.
Okay. Ambaye kwa sasa ni marehemu sasa.
Ni marehemu sasa hivi. Baada ya hapo nikapiga na Rich Rich Longomba. Funguo, funguo.
Ah, nadhani anachokizungumza kwa wale wadau na wa kipindi kile na sasa enzi wanaelewa ni ngoma gani, na of course tukizungumzia zile ngoma kipindi kile nakumbuka zilihiti sana, zilikuwa zinapigwa, huwezi kwenda disco wapi.
Wadau wanaelewa Viliti sana. Bila funguo ulikuwa huwezi yani ngoma zangu zilikuwa zinacheza sana.
Yeah. Yeah, sure.
Nashukuru Mungu hata sasa hivi kuna ngoma zangu nyingi kutoka kwenye maharusi zinacheza tu vizuri tu.
Ah, mpaka sasa hivi.
Sema unajua yani ngoma itafika hapo. Sasa baada ya kumfanyia nani Rich Rich Longomba hizo funguo, basi tu nikaamua ngoja nikamuita Kingwendu comedy, nikazani bwana tungoja tu huyu nimtoe kwa comedy, ndio nikamtoa na mapepe.
Wewe mwenyewe ile.
Huyu ni mapepe, mapepe. Unaona?
Eh, hatari, hatari, hatari.
Tukaanza kupiga na kina Bambo Kitambi na nini huko.
Wewe. Ah, na kitambo ulifanya wewe.
Sasa baada hapo tukaenda sasa mzee wangu ni mchungaji, mzee Askofu Kameta yuko TG pale Amani. Sasa baada ya alialikwa alienda mkutano Burundi. Sasa kipindi hicho watu wengi sasa kipindi hicho ngoma zangu zina hiti sana. Mr Nice yuko juu, sio kina Bambo, kina Kingwendu, nani wote wako juu. Sasa walivyosikia Kameta kule wakajua kwamba ni mimi ndio nimeenda kule, kumbe ni mzee ameenda mkutano.
Okay, sasa.
Sasa kipindi hicho niko Metro Studio.
Mtu iko hapo hapo.
Sasa hivi ilishafungwa kati ya unaona. Sasa tumeenda tumepiga, mzee akanipigia simu, wewe bana, hiyo kazi unaifanya hiyo uiasitaki, uiache. Vinginevyo ubadilishe jina.
Ah, okay, sasa.
Sasa mimi nikawa ni kubadilisha jina ili jina la ukoo, unajua tena nilikuwa janki kipindi hicho.
Yaani ni kama vile mzee aliona sasa anamtenga kiaina hivi, ajitegemee mwenyewe, yani mzee ajiondoe kwenye la.
Sasa nitoe hili jina. Sasa nikana baadaye nikakaa nikatulia. Nilikuwa maeneo fulani wanaita Jackies pale. Nikawa nimetulia pale napata vitu vyangu. Baadaye nikaona ngoja nianze kufanya gospel, tulia tu. Lakini nikasali sana, nikasema naacha hizi kufanya bongo flavor hizi. Nikaomba Mungu nisaidie huku na kufanya huku na kwenda huku sijui, maana yake giza. Kipindi hicho nyimbo za dini watu wanarekodia magita tu.
Yeah, sure.
Na alikuwa anafanya Marlon Linje ndio alikuwa anafanya sana. Sasa mimi nilikuwa natumia kompyuta. Umeona? Kwa hiyo tumeenda na nikabahatika tena. Ngoma yangu ya kwanza nikafanya na Neema Mwaipopo, ile kwaya yao ile Sipati Picha. Nikapata nikatumia ile ile effect ile.
Yeah,
Kwenye gospel mimi ni wa kwanza kuitumia pia effect ya auto tune hiyo.
ile hiyo autotune sasa.
Na ni Neema Mwaipopo. Kabla hapo hakuna yeyote alikuwa ashaitumia ile.
Kumbe na ile ngoma ya Sipati Picha ni wewe ndio uliyeanzisha.
Mimi nilifanya, niliifanya ile wakati walikuwa anajiita Neema Mushi, sio Neema Mwaipopo. Nikaifanya ile ikafanya vizuri. Baada hapo nikafanya ngoma nyingine ya Ambwene. Akaja Ambwene kipindi hicho Janki na nini na nini, nikamwambia njoo tukafanya naye fresh. Ile majaribu ni mtaji.
Ah, okay.
Nikafanya naye ikafanya vizuri.
Ndio ulianza naye wewe kama
Baada ya hapo wa pili huyo sasa kwenye gospel. Baada ya hapo nikafanya na Boni Mwaitege. Utanitambuaje kama nimeokoka?
Yote ni mikono yako.
Nikaitoa nikapiga ikashika. Umeona? Baada ya kushika hiyo nikatengeneza ya nani nyuki. Bwana Yesu ni tegemeo langu na neno uzima. Nikalizima likajibu nalo, umeona?
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe huyo. Baada hapo nikakaa tukapiga nikafanya kazi ya Bahati Bukuku, ile albamu ya Nimesamehewa Dhambi Sio Majaribu. Ile kuna nyimbo za Waraka nini zile, ile albamu nilifanya ile.
Okay, sasa Wewe mwenyewe yote ile umeunganisha.
Yote nilifanya.
Wala kwa amani.
Tulichanganya changanya, kuna baadhi ya nyimbo nilifanya mimi, zingine alifanya Benja, mwingine kuna zingine alifanya PG. Kwa mfano kuna ngoma fulani ile reggae, ile reggae alitengeneza beat, alitengeneza PG, lakini akaja kufanya vocal, nikaja kufanya mimi, nikamix nini fresh. Yeah. Baada hapo Enoch Jonas zunguka zunguka naye alikuja, alikuwa ni msanii na anakuja naye ananiletea kwaya na nini. Maisha unaona alikambadilika naenda, sikuanza tena kuwaza kutengeneza Bongo Flava tena, unaona. Kwa mambo yakawa yameenda vizuri tu. Yeah.
Unajua ukizungumzia, umezungumza ngoma nyimbo nyingi sana afu za wasanii wakubwa na nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi.
Vizuri sana.
Okay, hebu tuzungumzie hivi, hiyo nahisi ilikuwa ni kama ni talanta zaidi au ni tuseme au ni ufundi ambao ulikuwa nao ulikuwa unatumia?
Hamna, ni neema tu ya Mungu. Yes, kwa sababu mimi profession ni fundi umeme wa magari na ni fundi umeme wa majumba. Ya, na nimesomea vizuri tu na grade 2 ya umeme wa nyumba, umeona, na grade 1 ya umeme wa magari. So nilikuwa navitenganisha, nilikuwa nafanya kazi music huku nasoma. Lakini hivyo havikunipa maisha. Music mimi ndio imenipa maisha, umeona.
Na mpaka saizi unaishi kwa ajili ya muziki na jina lako limetambulika sababu ya muziki.
Na mpaka sasa hivi naishi kwa ajili ya music, yeah. Sababu ya muziki, yes. Unajua hapa duniani mtu unaweza ukawa unafanya vitu lakini hujitambui una kitu gani ambacho kinaweza kukupa maisha. Umeona? Kwa mfano Masanja yeye kajitambua yeye ni mtu wa comedian. Umeona? Kwa hiyo amedisa sana kwenye comedian. Umeona? Ajitambua na wengine wengi. Umeona? Wengine wanajua sasa mimi ni fundi, anarudi kwenye ufundi ni ujenzi hivyo hivyo. Mimi ni mwimbaji, ana base kwenye mwimbaji, kwenye uimbaji. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa huwezi kula kiazi cha moto kuna puliza moto. Yaani huwezi kufanya mambo mawili wakati mmoja. Umeona?
Dada, tuzungumzie sasa baada ya kutoka kwenye miziki secular hii ya Bongo Flava na vitu vingine ukaingia kwenye muziki wa Injili. Labda changamoto hasa uliyoipata kipindi kile ulipoamua kuacha na kuingia kwenye miziki ya Injili ilikuwa ni ipi hasa?
Ya changamoto ilikuwa ni maamuzi. Kwenye maamuzi ile sehemu sasa na twist kutoka akili, yani kwamba na si naiacha. Kwa sababu pale uko uelewi miziki ya gospel ilikuwa ni giza, yani huwezi kuelewa kama italipa au la. Kipindi ile tulikuwa tunakotokota 20,000, 30, 40, tunaingiza 50, tukawa tunapanda hivyo hivyo laki, laki na nusu, laki mbili mpaka zimeenda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yani actually sisi tulifungua music. Unajua mpaka sasa hivi unajua nikisikilizaga ile muziki ni mibaya sana. Yaani kwanza haichezeki.
Yani ilikuwa ni mibaya, lakini kipindi hicho watu oya oya, na tuna enjoy kweli.
Ilikuwa na hiti sana yani. Sio kwenye maharusi wapi, kwenye kumbi za muziki.
Yani popote pale.
Yeah, sure.
Sasa sikumalizia pale, nikaja nikamfanyia tena Enoch Jonas ile Zunguka ile.
Okay, sasa.
Imekaa sana kwenye maharusi mpaka sasa hivi bado ipo.
Na mpaka sasa hivi.
Nafanya ni nyimbo nyingi, nikafanya kina Martha Baraka, na zipo ni nyingi sana. Nikafanya Jeni Miso, nikafanya na Jackson Benti, ya zote zikawa hiti ngoma zangu zote. Ya mpaka sasa hivi nafanya nyingi. Ya sema sasa hivi unajua music imebadilika kidogo. Na mimi kwa umri wangu ni mtu mzima kidogo. Ya lakini kwa sababu music imebadilika na mimi najitwist, tunapambana na vijana kwa sababu mimi na watoto wangu pia nao ni maproducer. Umeona? Kwa hiyo sasa tunaendana nao. Yeah, ila changamoto katika kipindi kutoka music ya Bongo Flava kuja kwenye gospel kufanya hizo, ilikuwepo changamoto ni kama hizo. Kuamua je, italikuwa inanilipa maisha yataenda?
Labda nazungumzia da simu bwana, oya vipi nataka nije nifanye kazi nini vitu kama zile pale labda ili haikuwa inakusumbua sana hasa katika kazi zako.
Yeah. Zilikuwa zipo mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi hata zikija hizo mipande hiyo nampa, kuna dogo zangu yuko Manwater, yuko Sei, wanafanya na mimi nakuja na kandamiza, naweza kuna vitu vidogo vidogo naviweka nini fresh hivyo maisha yanaenda. Yes.
Yeah, unafahamika kama mmoja kati ya maproducer ambao umewatoa maproducer baadhi au wakubwa ambao wanafahamika hapa Tanzania. Labda tuzungumzie kwa haraka haraka ni kama maproducer wangapi ambao wamepitia katika mikono yako?
Wengi siwezi kuwataja wote, lakini unajua mimi hata ukiniambia ni umefanya ngoma ngapi, mimi nakutajia hiti tu.
Okay, sawa. Yeah,
Lakini ni ngoma unajua producer wengi wengine ni wajukuu sasa.
sure.
Yeah, umeona? Wengine ni wajukuu, yani
Ambao wanafunzi wako
wamewafundisha, wanaona hao wamewafundisha wengine, unaona. Nikimaanisha kuanzia January mpaka June na kisha nimewafanyia wasanii wawili na nimehakikisha nimewasogeza sehemu fulani. Na from July to December wasanii wengine wawili. Natolea tu mfano hivyo. Wakafanya ila ili ni mimi na mimi nipate muda mwingine wa kupumzika na kuangalia familia yangu, kwa sababu na mimi mtu mzima, unakwenda, umri unakwenda, je najiandaa vipi na nini hivyo, unaona. Unaweza kukuta na mimi nikafungua kanisa mwana.
Ya, ni kweli.
Huwezi jua.
Mpaka sasa ni baba wa watoto ngapi? Mama moja.
Nimechanganya, yeah. Yeah.
Zungumzia kwa kuanzia enzi zile au sasa hivi sasa.
Watoto wengine wa mazoezi.
Okay, sawa sawa, lakini ni baba wa familia.
Yaani ni baba wa familia. Mimi na miaka 50 sasa hivi.
50.
Yes.
Serious?
Yes, mimi 68, yes.
Okay, tuzungumze sasa kwa sasa tukiwa tunamalizia malizia, labda ni una project ulionao sasa kwa sasa hivi ni ipi?
Sasa hivi na project ziko kama mbili ambazo ziko serious. Ya, yuko dada mmoja anaitwa Veronica Remi. Yeye yuko Mwanza lakini ni mtu wa Arusha. Yes, ambaye yes anaitwa Remi, ndio nimeanza kuiachia nyimbo yake inaitwa Jesus, Sweet Reggae ile.
Sasa.
Alafu kuna mwingine anaitwa Ajoy Onesmo. Yes, yeah, amepiga. Yeah, yuko naye vizuri.
Furaha ya Bwana, furaha ya Bwana ni nguvu zangu, oh, ni nguvu zangu. Furaha ya Bwana, furaha ya Bwana ni nguvu zangu, oh, ni nguvu zangu. Furaha yangu ni kwako Bwana Mungu.
Huyu ndo ni mmoja kati ya wasanii wako.
Yeah, huu ni kati ya wasanii wangu ambao Mungu kama Mungu unajua unaweza ukafanya kazi vizuri ikawa nzuri lakini isipate kibali.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba sana Mungu aiweze kuipa kibali, ipate neema, iweze kufika mbali kupitia television ya Masanja hii hapa, kupitia television hii hapa.
Hii ya Masanja. Mambo yaende.
Hii mambo yaweze kuendelea. Naiamini sana hii, ina nguvu sana kwa sababu nini, hii yenyewe ina mafuta tayari.
Sasa.
Kwa hiyo na nyimbo na binti akitoka naye na atabeba na atambatana na mafuta hayo, Mungu anaweza kufanya kitu.
Labda dada kidogo, unajisikiaje kufanya kazi na producer Kameta?
Najisikia vizuri sana kwa sababu ni producer ambaye pia amenitia moyo hadi kufika hapa.
Okay.
Kwa hiyo najisikia vizuri.
Okay, labda changamoto yote toka uanze naye mpaka sasa hivi labda ni ipi unaiona kwa producer Kameta?
Changamoto kutoka kwa Kameta.
Yeah.
Mimi sijaona changamoto yoyote.
Ah, wewe hujui kuimba bwana, kwani hivyo nini? Vitu kama vile pale.
Ah, okay, unajua saa zingine unaweza umekuja na wimbo unaona kabisa yani huu kwangu yani umeshakamilika, afu unafika tena nakwambia wimbo haujakamilika.
Masanja Television, we do gospel.